Hatimaye mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ameandika ujumbe wake wa kwanza tangu kituo chake cha runinga kifungiwe kurusha matangazo Januari 5 na mamlaka ya mawasiliano TCRA. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, lakini siko peke yangu katika kuletea hii story, niko na Sarafin Jerry. Nguvu ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile TZ, lakini pia Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Sasa kufuatia kitendo ambacho kilitokea Dodoma ya siku ya
Ilikuwa Januari 1, 2021.
Oh yeah?
Ilikuwa ni siku ya mwaka mpya kama unakumbuka vizuri, na ilikuwa ni kwenye Tumewasha Tour ambayo siku ya tarehe 1 ilikuwa ni Ijumaa. Siku ile ilikuwa ni Ijumaa, right?
Oh yeah?
Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ilikuwa inafanyika Dodoma. Walikuwa na tour yao ambayo walianza mikoa kadhaa, walienda Arusha, Mbeya, then siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Dodoma na pale ndipo tukio lilipotokea.
Yes, of course. Na kama tutarefer nyuma kidogo, kwa sababu hii story imekuwa ikizungumziwa sana hapa siku mbili tatu hizi baada ya kuweza kufungiwa, ni kwamba Wasafi ilifungiwa tangu Januari 5 na kutakiwa kuomba radhi kwa siku nzima kwa masaa ambayo yalikuwa yamebaki, ikiwa ni kama adhabu ambayo imetolewa na TCRA kwa muda wa miezi 6. Inabidi waendelee kusitisha huduma ya kutoa taarifa, lakini pia kuendeleza matangazo yao kwa kosa la kukiuka kanuni za utangazaji katika matangazo yao ya moja kwa moja ambayo yalikuwa yanafanyika kule Dodoma.
Lakini pia kama utakumbuka siku hiyo, hata sisi wakati tunaripoti hii taarifa ni kwamba tulikuwa tunazunguka sana kwenye peji za Wasafi, tunaangalia kwa mtu yoyote wa WCB kama chochote kitaongelewa au kiongelewa moja kwa moja kuhusiana na hilo swala au kionekane kama ni kuhusiana na lile swala. Tulipita sana kwa Diamond Platnumz lakini hakuposti chochote kuhusiana na hilo swala.
Oh yeah?
Kilichotokea ni kwamba mapema kabisa Diamond aliposti clip ambayo inaonyesha, hii ilikuwa ni tour ya Dodoma, kama unaona hapa pembeni kabisa inaonyesha ni Dodoma. Kwa hiyo ni clip ya Dodoma na tukio lile lilitokea Dodoma. Alichokiandika pia kimetafsiriwa kama ni kuongelea kile ambacho kilitokea
Of course ni kwamba imeonyesha ni wazi kwamba Diamond Platnumz amesikitishwa na kitendo ambacho kimetokea ama kukatishwa tamaa hivi kwa kile ambacho kimefanyika. Though mwenyewe kwenye ujumbe wake ameandika kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utakayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Sasa kufuatia kile ambacho kimetokea na ukizingatia hakukuwa na mtu yoyote ambaye ameongelea kuhusiana na hili, though walikuwa tu wanaomba msamaha kwenye TV ama televisheni yao bila kupitia mtu yoyote kuongelea chochote kwa wao wenyewe, kwa sababu waliambiwa walitakiwa na TCRA kutumia siku nzima ile ya tarehe 5 ambayo masaa yalikuwa yamebaki, kwa sababu taarifa ilitoka kidogo kwenye mida kama ya katikati ya siku.
katikati ya siku.
Kwa hivyo walitakiwa kusitisha matangazo yao na kuomba radhi kwa masaa yote ambayo yalikuwa yamebaki.
Okay, kwenye comment ya hii post ambayo ameposti Diamond Platnumz, nimeona comment ya Shilole pia ameandika kabisa, yani kukubaliana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika hapo. Lakini kuna mtu anaitwa Ubana, naona amekielewa kile ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Yeye anaitwa Frank Emmanuel, amesema well said Platnumz. Lakini pia kuna watu wengine ambao wao comment zao zinakuwaga tu fire. Yani iwe umeandika huzuni, umeandika kitu ambacho labda kinafurahisha, comment yao inakuwaga ni moja. Wao pia walikuwepo. Lakini pia nimeona kwenye comment hii Cassper Nyovest yeye pia amecomment, lakini alichocomment nafikiri ukarimu ambao Diamond Platnumz alimuonyesha kwa kipindi ambacho alikuwa Tanzania, tukawaona wako kufanya kazi pamoja studio. Nimeona amecomment asante sana kaka, Mungu akubariki zaidi na zaidi. Nafikiri sisi tunatafsiri hivi kwa kile kilichotokea.
Oh yeah?
Labda Cassper yeye ameiona kwa upande wake kwamba Diamond anasema kwamba alichopewa na Mwenyezi Mungu awasaidie na wenzie. Na Cassper ni moja kati ya watu ambao walikiri kwamba amespend time na Diamond Platnumz na familia nzima ya WCB na akaenjoy, wamemuhandle vizuri. Kama uliona interview aliyofanya, akasema hata ameshawaambia na wenzake wakina DJ Maphorisa na wasanii wengine wa South Africa kwamba waje Tanzania kwa sababu the love is real, watu wako na love, wakina Diamond Platnumz na nini. Kwa hivyo hii tunaisemea sisi kwa sababu ni post ambayo ni mara baada ya kile kilichotokea usiku wa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Oh yeah?
Lakini kwa mtu kama Cassper Nyovest, yeye hawezi akaitafsiri kama sisi kwa sababu yeye ameona kwamba mshikaji anatoa fursa na kwa watu wengine. Kwa hivyo na yeye kwa fursa aliyopewa anashukuru na anamuombea kwa Mungu azidi kumbariki zaidi na zaidi. You understand?
Of course kuhusiana na hichi kitendo ambacho kimetokea kuadhibiwa kwa kituo cha TV, unajua watu wengi sana maarufu wamekuwa wakichukulia kwa namna yao. Unajua kila mtu amekuwa akiguswa kwa namna yake, na ukiangalia nimeona pia hata Wakazi alijaribu kutoa maoni yake ama mawazo yake kwa kile ambacho kimetokea, na ameandika kwamba sio haki hata kidogo kwa kile ambacho kimefanyika kwa Wasafi, kwa sababu ukifungia Wasafi miezi 6 kwa kosa ambalo hawakufanya wao ama hawakutarajia kwa sababu ya ilikuwa live, ni kwamba ni zaidi kama wanaonewa hivi. Lakini pia kusimamisha chombo cha habari kwa muda wa mwezi tu inaweza ikasababisha hasara kubwa. Sasa inakuwaje kama Wasafi wameweza kufungiwa kwa muda wa miezi 6? Yeye ameandika kwamba hajui hizi mamlaka zinafanya vipi utaratibu wake, lakini anaona kama walikosewa Wasafi. Kwa hivyo unaona wazi kabisa ni watu wamejaribu kucomment na nini. Huyu ni mtu ambaye yeye alionyesha wazi kuguswa na hichi na akaposti akaandika ujumbe mrefu sana. Mimi nimejaribu kukusamalizia tu kwa kile ambacho yeye alikuwa anakiandika, lakini pia akaja hata kuongelea pia swala la Gigy naye kufungiwa miezi 6 kwa kile ambacho amekifanya, na kusema kwamba pengine wasanii ni ubunifu na nini, kwa hivyo inabidi nao mamlaka zijaribu kuangalia, kwa sababu maendeleo yanazidi kuwa makubwa sana kwenye tasnia ya burudani. Kwa hivyo vitu kama hivi ni vitu vya kawaida kwao. Lakini pia kitu kingine ni kilichonifanya nione kabisa hii issue iko serious na watu wanaona kama ilikuwa tofauti kidogo, adhabu ambayo wameipata Wasafi ni kubwa sana, ni kuhusiana na mbunge wa jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam ambaye anafahamika kama Bonnah Ladislaus Kamoli. Amejitokeza kueleza juu ya uamuzi wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA dhidi ya kituo cha television cha Wasafi ulitolewa Januari 5. Kama tunavyofahamu ni kwamba alieleza kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa kuwasihi TCRA kuangalia namna nzuri ya kupunguza adhabu hiyo dhidi ya kituo cha Wasafi, adhabu ya kukifungia kituo hicho kwa muda wa miezi 6 kwa kukiuka kanuni za utangazaji. Yeye alichokiandika, aliandika kwamba adhabu waliopewa Wasafi TV kutoka TCRA ni kiri kusema ni kubwa sana, ukizingatia kufungiwa kwao kuna athiri moja kwa moja ajira za vijana wengi. Hivyo ni wasihi TCRA kuangalia namna nzuri itakayosaidia, ikiwa ni kuwapunguzia adhabu hii, lakini pia kutoa onyo kali.
Hiyo ni mitazamo ya watu tofauti tofauti. Hawa ni watu ambao wanatazamwa kama kioo cha jamii, ni watu ambao wanaonekana.
Oh yeah?
Kwa mfano wakitoa kauli zao kwenye mitandao ya kijamii ni mapema au ni rahisi sana kuwafikia watu wengi, lakini kuna watu wengi ambao wametoa pia maoni yao kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vijiwe na nini kuhusiana na hili swala, lakini uamuzi unabaki kwa TCRA always,
Oh yeah, kwa sababu wao ndio wana kanuni na taratibu, na nadhani ya mamlaka zote zinafahamu kuhusiana na hii swala.
na ndo mamlaka husika.
Kwa hivyo ni utaratibu ambao upo, haijalishi ni nani atakuwa amekosea, ni vipi, imekuwaje, kwa sababu siku zote kanuni zimewekwa ili watu wawajibishwe, si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
So TCRA tamko lao pekee ndio linaweza kutengua adhabu ya Wasafi.